Mazoezi ya mwisho ya klabu ya Simba Sport yamezua gumzo hapa Misri na mambo ni moto, mambo yamepamba moto baada ya vijana wa Simba Sport kuwa tishio si tu nchini Tanzania bali hata kule Misri. Na mchezo wa mwisho unakwenda kupigwa siku ya kesho na vijana watarejea hapa Tanzania kuungana. Lakini kilichofurahisha zaidi kwenye mazoezi ya klabu ya Simba, mazoezi ya mwisho, ni ujio wa nyota Selemani Mwalimu katika kikosi. Kwenye picha utakuwa umekwisha muona akiwa na kikosi cha Simba Sport, na hii imekuwa ni kama surprise kubwa kwenye timu ya Simba Sport, huku Ahmed Ally akitamba kwa vitambo vingi na huku akichagiza wachezaji wapya ambao wanajiunga na klabu ya Simba Sport, akiwemo nyota aliyekuwa nyota wa timu ya Taifa Stars, nyota aliyekuwa wa klabu ya KMC ambaye Young African walifanya mazungumzo naye, lakini Simba Sport wameua dili na kulimaliza kamili. Lakini pia nyota mwingine ambaye anakwenda kujiunga na klabu ya Simba Sport ni Allan Okello ambaye amefanya vizuri sana katika michuano ya CHAN licha ya kuwa na performance kubwa kwenye club level ile kipindi cha ligi akiwa na AS Vita. Klabu ya Simba hawakuulizishwa sana na kile ambacho alikionyesha msimu uliopita, lakini ile continuation performance kubwa ambayo ameionyesha kwenye michuano ya CHAN ndio imeendelea kuwashtua watu. Ndio maana klabu ya Simba wameamua kusaini mkataba na mchezaji huyo wa miaka 3. Sasa kilichobakia hapa ni msimu uanze, tuone zipi mbivu zipi mbichi. Mashabiki wa Simba, msipite hapa bila kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa za uhakika kuhusiana na klabu ya kupendwa ya Simba Sport. Lakini nyota mwingine ambaye anajiunga na klabu ya Simba Sport baada ya kuwindwa kwa muda mrefu, Allan Okello, Selemani Mwalimu na golikipa aliyekuwa wa KMC Abraham, wao wamekwisha kamilisha madili yao, lakini kuna nyota anayekuja kuchukua nafasi ya Zimbwe Junior. Huyu tunamzungumzia bwana mdogo ambaye amefanya vizuri sana akiwa na klabu ya kwake ya ASEC Mimosas, na bwana mdogo Tete anajiunga rasmi na klabu ya Simba Sport na amekwisha fika kwenye mazoezi ya klabu ya Simba pale Misri. Swala lingine ambalo watu wamejiuliza sana ni kuhusiana na wachezaji wa kigeni kuwa saa hizi ni zaidi ya 12, na kuna taarifa kubwa kuhusiana na wachezaji wa Simba ambao wapo katika kambi ya Simba kule. Watu wanajiuliza Mutale anakwenda kupona na kubaki katika kikosi cha Simba. Watu wengine wanajiuliza Leonel Ateba Mbida baada ya kuondoka, je, Steve Desse Mukwala naye anakwenda kuondoka kumpisha Selemani Mwalimu na wengine wa kimataifa waje kujiunga, huku watu wakijiuliza nani mwingine anafuatia kwenye listi. Sasa hapa na kwenda kukudadavulia na kukwambia Simba Sport walishawahi kuwa na wachezaji 14 ambao walitumika katika ligi wakiwa wa kimataifa, lakini wengine waliondolewa na wakawa wanacheza michuano ya kimataifa peke yake. Huenda tukalishuhudia hilo msimu huu, lakini klabu ya Simba wapo makini kweli kweli na nyota wa kimataifa, hawataki kupoteza mchezaji ambaye ana quality kubwa ya kuwafaa. Lakini Budo Mutale na Lionel na Mukwala wapo katika mbio za mwisho, huenda wakaondoka ndani ya klabu ya Simba Sport. Usisahau kusubscribe na kuniambia kwenye comment washabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Asante sana, asante wabeja.